Ya kuweza kukuweka sawa kwenye masuala yale ya inaitwa marriage mathematics. Kwa hivyo kwa uwezo mkubwa na heshima ambayo vile vile umenitunuku, basi nitakupeleka katika masuala mawili matatu kwenye marriage mathematics, ambapo uweze kufahamu mawili matatu. Msikilizaji, tuko eneo hili kwa sababu ya kuweza kuimpact, kukuempower na vile vile kukuinspire. Ni vitu ambavyo tunasimamia kukupatia ukweli na burudani. Idhaa hii ya Kiswahili ya Radio 14 Africa inasimamia tu hayo malengo, na ndio tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie hekima na uwezo na maarifa ili tuweze kukupatia vitu ambavyo vinaweza kusaidia. Na hii inakuwa ni stesheni ambayo ni tofauti na stesheni zingine zote. Ukijaribu kutafuta utapata, we give you the cream, the cream of the cream. Yani tunakupatia vitu ambavyo huwezi kuvipata kokote, ni hapa hapa tu. Na tunakuomba Bwana tuweze kufikia mamilioni ya watu. Ya, tunakuomba kwa moyo mkunjufu kabisa na moyo na mikono miwili. Ya, tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter na station transmitter link itakayotusaidia sana kurusha matangazo yetu kwa njia nzuri, itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Kuna watu kwenye eneo la FM wangefaa na wangependa sana kuweza kupokea matangazo yetu, lakini kwa sababu wako pale inakuwa ni vigumu kuweza kuwafikia. Naomba uweze kusimama na kituo hiki kwa paybill namba yetu ni 625 625. Account number ni 012450 85 21 78 00, au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa, ili uweze kusimama na kituo hiki kufikia malengo hayo, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa kwenye hatua hii basi kuna vitu ambavyo ndani ya sehemu hii ambayo ni marriage mathematics, ni ndani kupatie tu vitu 12 ambavyo unaweza kuweza kuviona. 12 things about your spouse you should know. Vitu ambavyo inafaa uweze kufahamu kuhusu mpenzi wako ama mke wako ama mume wako. Vitu ambavyo hivi ukivizingatia sana, ambavyo inaweza kukuletea vitakusaidia sana ili uweze kuwa na nafasi nzuri sana ya kusonga mbele na kufanya mambo ambayo yanahitajika uweze kufanya. Unajichukua vipi kwenye eneo hilo ambalo unaweza kuwa unajiuliza kuna kwenda namna gani, unajichukua vipi katika eneo hilo? Wewe kitu ambacho unaweza kufanya basi ni kuviangalia vile vitu na kuviwekea mkazo. Unaviwekea mkazo hivyo vitu ambavyo mimi ninakuelezea kwamba hivi ukivifanya vitakusaidia sana. Ukivifanya vitakupeleka kwenye hatua. Ukivifanya vitakuneemesha. Ukivifanya vitakusukuma. Hivi vitu ambavyo nakueleza ukivifanya tu vitakupeleka kwenye hatua, Ya? Ukivifanya vitakupeleka kwenye hatua. Unachohitaji kufanya basi ni kuweza kuvizingatia. Vitu hivi ni vitu vipi ambavyo namna nazungumzia? Vitu ambavyo nazungumzia asubuhi ya namna hii ni kwamba vitu 12 ambavyo ukivifanya tu vizuri vitakusaidia sana, vitakupeleka kwenye hatua. Kitu cha kwanza, their personal dream. Wewe unajua maono ambayo mke wako ama mume wako ako nayo. Unajua, it is your role to help your spouse fulfill their dream. Marriage is not a dream killer. Ndio maana ambapo tunakuja kuvunja maono ya watu wengine. Ndio maana ambapo tunavunja maono ya watu. But a dream supporter. Ndio mke na mume anawalete mweze kuwa watu wa kusupport, dream supporter. Sio mtu ana maono. Ndoa sio mahali pa kwenda kuvunja maono ya watu. Ndoa supporter, sio dream killer. Watu wengi wamevunja maono ya watu wengine kwenye ndoa kwa sababu wanajitakia makuu kwa wao wenyewe. Ndoa sio mahali pa kwenda kuvunja maono ya watu. Laiti watu wangelifahamu. Kitu cha pili, how they want to be treated when they are angry. Wanataka waweze kusaidiwa vipi wanapokuwa wamekasirika? Kwa sababu ya misunderstanding. Misunderstanding nyingi huwa zinajitokeza kwa sababu watu hawakai kuweza kujua huyu akikasirika Tunaweza kuzuia aje? Tunazuia aje mtu akikasirika? Wewe kujifunza vile unaweza zuia mtu ambapo amekasirika. Sio sasa tunamchochea akasirike zaidi. Number 3, wanunuliwa wapelekwe nje out. Wengine wanataka kununuliwa nini inaitwaje, magifts, mazawadi. Wengine wanataka tu time tu na wewe, quality time, wanakaa tu na wewe tu, hamna kitu mnaongea, mnaangaliana, mnaangaliana, mnaangaliana sana. Yaani hiyo tu peke yake ndio love language ya mtu. Wengine labda wanataka labda waonyeshwe kwenye vitendo. Ya, waonyeshwe. Itakufanya sana uweze kujua lugha, language ya mpenzi wako ni ipi ya upendo. Language ya ipi? Number 4, how their child. Huyu mtu alikuwa katika utoto alikuwa namna gani? Nitajua alikuwa aje? Alikuwa aje? Ya, si vibaya kuuliza, ndio usivuke mipaka. Number 5, ya, walikuwa napenda. Mimi kuna vitu ambavyo wanavipenda. Hata wakati mwingine, wakati ambapo nakuwa nimejipata labda hata my dad na my mother, Mungu akailaze roho yake mahala pema, mama yangu mzazi. Hata siku hizi baba naona mimi nikiletewa passion fruit wakati ambapo nimejam. Bwana. Vitu vingi vinaisha tu akili bwana. Ya? Passion fruit ninaletewa, hata mzee wakati mwingine anapatia passion fruit akizipata anajua hiyo ndio sekta yangu. Ya? Na chapati. Ya? Ya. Vitu zingine hata unaweza kuninyima mimi sishughuliki. Lakini kuna vitu nikiona tu hivyo, ai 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 ai. Passion fruit. Ya? So kuna vitu ambavyo mtu yeah? The relationship with God. Huyu mpenzi wako ana mahusiano namna gani na Mungu wake? Ana mahusiano namna gani na Mungu wake? Usichukulie ni mzaa. Is your spouse getting closer or farther from God? Anamsongea Mungu karibu ama anaenda mbali? Ya kumtafuta Mungu and spiritual nourishment. Ndo a place. Number 7, how they have lived through it. Keep up being updated. Mchana ulikuwaje? Yeah, ulikuwaje? Wacha kupatie mastori zenye hakuna, mastori. Tanzania wasema mastori. Wacha kupatie mastori ambazo hakuna. Yeah? Wacha. Number 8, if they be friends are not your competitors. Marafiki wako, they are not your competitors. Number 9, their biggest fear in life. Wanaogopa nini maishani? Wanaogopa nini? Hawa watu ambao wanaogopa nini? Wewe jiulize tu wanaogopa nini? Their biggest fear. This will guide you on how to reassure your spouse and make him or her feel more at home. Nyumbani ni mahali ambapo mtu anaingia, wewe muuliza unaogopa nini? Fostering and trust. Hapo nyumbani panatakana pakue pa namna hiyo, ya? Wanaogopa nini? Watakuelezea vitu ambavyo vinawasumbua mawazo, mafikira zao na kadhalika na kadhalika. Number 10, ya? The topics they struggle to talk about. Kuna mijadala wanaogopa kuzungumza. Find out his or her sensitive topics and handle your spouse well.
With care, especially when talking about those topics. Kuna topics ambazo utaziweka kwa meza, utapata mtu ameanza kusinya, amekasirika tu from nowhere. Yaani anasikia kichefuchefu, anataka kwenda kutapika kwa sababu ya topic imekuja kwa meza. Find out. Find out. This will make your spouse feel safe and boost your emotional intimacy. Watch through. Wayo tu wa kweli. Kitu cha mwisho msikilizaji, their physical health status. Afya piga maumivu gani na anaweza saidika namna gani? Usiweze tu kuassume tu mambo iko sawa. Ukiona mtu anaamuka anatembea, vitu ziko sawa tu. Hata alikula, vitu iko sawa. No. Find out. Na hiyo ndio sehemu ambayo namna hiyo ni marriage mathematics. Nimekuletea vitu 12 ambavyo vinaweza kusaidia kuweza kuelewa. Ya? Ndio inaitwa marriage mathematics. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Inazama kidogo, pokee mziki 2-3 kwa sababu kunaendelea